Safi kabisa, mabibi na mabwana, ni wakati mwingine Mwenyezi Mungu ameweza kutuwezesha tunapatana hewani ili tupashane yale ambayo yameweza kujiri. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu tusonge mbele. William Samoei Ruto pamoja na utawala wake umeweza kupokea habari ambazo si nzuri, habari za kuweza kutolewa mamlakani kinguvu, yani forcefully. Aliyekuwa jaji mkuu hapa nchini Bwana Willy Mutunga ameweza kusema kwamba William Samoei Ruto huenda akaweza kuondolewa mamlakani kinguvu kutokana na jinsi ambavyo analiongoza taifa la Kenya. Ex-Chief Justice predicts forceful removal of Ruto from power, says who will take over. Nasikia mtazamaji wangu ameweza kutuambia kwamba yeye amekwisha predict William Samoei Ruto aweza akamaliza miaka yake 5 ataondolewa mamlakani, na akakwisha kutuambia wale ambao watakuja kuongoza taifa hili la Kenya kuelekea mbele. Another prominent Kenyan has predicted tough times ahead for President William Samoei Ruto, foreseeing a revolution against him and his administration. This is former Chief Justice Willy Mutunga, who is also not happy with how Ruto is running the country and his government is handling things. He says that Ruto has gone back to the things former President Daniel Moi did, and the result will be an uprising and a revolution as Kenyans reject his actions. Mutunga has cited foreign domination, exploitation, oppression, and attacks on our sovereignty as people, saying that very little has been done by Ruto to full implement the 2010 Constitution. Kwa lugha nyepesi ambayo tunaelewa, mtazamaji wangu, sote tunajua kwamba Willy Mutunga alikuwa ni Chief Justice, jaji mkuu hapa nchini, kabla hajaweza kupeana kijiti kuelekea kwa Jaji Maraga. Huyu sasa ndiye jaji ambaye aliweza kupeana kijiti kuelekea kwa Jaji Maraga. Maraga naye baada ya kuweza kuhudumu kwa miaka 6 akaweza kupeana kijiti cha uongozi kuelekea kwa Mama Martha Koome ambaye ameweza kuzika idara ya mahakama hapa nchini. By the way, Willy Mutunga anasema kwamba jinsi yeye ameweza kuona jinsi ambavyo William Samoei Ruto analiongoza hili taifa la Kenya, hawezi akamaliza miaka 5, ataondolewa mamlakani na watu ambao wanafaa waweze kuchukua hatamu za uongozi. Willy Mutunga alikuwa anazungumza na kituo cha The Star hapa nchini ambapo aliweza kuyaandika maneno haya. Hayo ndiyo tunataka kuweza kuzungumzia, tuweze kuona mbona Willy Mutunga ameweza kupredict kwamba William Samoei Ruto ataondolewa mamlakani na hawezi akamaliza miaka yake 5 ya uongozi. Tafadhali chukua sekunde yako moja kama wewe ni mgeni hapa, uweze kujiandikisha kwenye familia ya Kenyan Media. Ukitaka kujiandikisha kama familia ya Kenyan Media ni kupiga tu subscription, unabonyeza kengele, una like video, kisha wewe unapoa tu ni kufahamisha yale ambayo imeweza kujiri. Kipindi ambapo unatusemeza kupitia kwa kitengo cha commenting section, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Kwenye chapisho la The Star likaweza kusema hivi: as surely as I see an uprising in Kenya on the horizon, I can also see such an alternative political leadership on the horizon. That is my prophecy. Huyu ni Willy Mutunga. In both periods we have witnessed foreign domination, exploitation, oppression and attacks on our sovereignty. As people, we remain in a slave plantation called Kenya, where the national rulers or agents are what Malcolm X famous called house niggers. Ameweza kutumia mafumbo hapo magumu tena zaidi, lakini tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunayarahisisha, tunayaweka kwa lugha nyepesi. Bwana Willy Mutunga ameweza kutoa sababu ambazo ni nne kuu ambazo yeye anahisi kwamba William Samoei Ruto zitamfanya asije akamaliza miaka yake uongozini. Unaniona? Na ndio tunataka tuweze kuangazia hapa, uweze kuniambia, je, hizi sababu ambazo Bwana Willy Mutunga ameweza kuzitoa zitaweza kumfanya Bwana William Samoei Ruto asije akaongoza kwa miaka 5 ili Kenya iweze kuingia kwenye uchaguzi mwingine? Sababu ya kwanza, Willy Mutunga ameweza kutuambia kwamba katika taifa letu la Kenya kuna kitu ambacho tunaitwa foreign domination. Katika taifa la Kenya kuna mataifa ambayo yameweza kuingililia uhuru wa Kenya. Wanataka kujionyesha kwamba wao ni superpowers. Taifa kama Marekani. Na sote tunajua, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ni chaguo la Marekani pamoja na ni chaguo la United Kingdom, ukipenda Britain. Kipindi ambapo yeye ni agent wa Marekani, kuna kitu ambacho kimeanza kuletwa hapa nchini kinaitwa foreign domination. Mataifa mengine yanataka kujionyesha kwamba wao ndio wakubwa, wanaweza hata wakaongoza taifa la Kenya. Wanaweza wakaongoza taifa la Kenya kijinsi gani? Angalia kitu kama LGBTQ haikukuwa hapa nchini. Kipindi cha Uhuru Kenyatta, foreign domination haikukuwa hapa nchini. Uhuru Kenyatta aliweza kuambiwa kitu kama LGBTQ, ushoga na usagaji, wanaume kuweza kupandana, wanawake kuweza kupandana, akatupilia hicho kitu mbali. Akasema kwamba yeye kama rais wa taifa la Kenya kipindi kile hangeruhusu wa Kenya kabisa kuweza kuingia kwenye culture ambayo ni mbovu. Lakini William Samoei Ruto na Martha Koome wameweza kuruhusu what we call LGBTQ katika taifa la Kenya. Sasa hivi inaendelea. Na niona mtazamaji wangu, na tangu Martha Koome aweza kusema kwamba LGBTQ iweze kuruhusiwa, hatujaweza kuona William Samoei Ruto akicomplain. Meaning yeye ni agent wa Western ambao wana practice what we call foreign domination. Wanataka kujionyesha wao ndio wako na nguvu tena zaidi. Kitu hicho hakijaweza kuwapendeza Wakenya, na hiyo ndio sababu ambayo Bwana Willy Mutunga ameweza kutuambia kwamba itawafanya Wakenya waweze kumuondoa William Samoei Arap Ruto mamlakani. Na niona foreign domination. Sababu ya pili ambayo Willy Mutunga ameweza kutuambia inaitwa exploitation. Exploitation, unyonyaji wa Wakenya. William Samoei Ruto anawanyonya Wakenya. Exploitation, mtazamaji wangu, is treating Kenyans unfairly. Treating something unfairly. Take an example. William Samoei Ruto, is he treating Kenyans fairly by imposing punitive taxes? Pay as you earn iliweza kuongezwa. Housing levy imeweza kuletwa kwenye payslip yako. Social Health Insurance Fund imeweza kuongezwa kwenye payslip yako. Housing levy imeweza kuongezwa, pamoja na mambo mengine hapa nchini yameweza kuongezwa ambayo yanakunyonya pesa zako, exploitation. Kila mwezi unapata kwamba at the end of the month kama unapokea 10,000 per month, unakuta kwamba unapokea 3,000, 7,000 zimeenda kwa pay. NSSF aliweza kuongeza, NHIF akaongeza. That is what we call exploitation. Kama sasa hivi tangia alipoweza kuingia mamlakani tumeweza kuona token imeongeza bei. Kuniradhi, tangia alipoweza kuingia mamlakani tumeweza kuona tokens ya stima ikiwa imeongeza bei. Is that not exploitation? Ha? Wakenya wananyanyazwa pande zote. Pili, exploitation nyingine tumeweza kuona anapandisha mafuta hapa nchini yanakuwa bei ghali kwa Wakenya, kipindi ambapo rubaa za kimataifa mafuta ni bei rahisi. Is that not exploitation? That is the reason as to why, ama reason ya pili, Bwana Willy Mutunga ameweza kusema kwamba itamfanya William Samoei Ruto aweze kuondolewa mamlakani. By the way, umeweza kujua kwamba serikali imeweza kupunguza mafuta kwa shilingi Mbili, baada ya Raila Odinga kuweza kumpigia William Samoei Ruto kelele na baada ya vyombo vya habari kuweza kumuexpose William Samoei Ruto kwamba rubaa za kimataifa mafuta ni bei rahisi, lakini hapa nchini mafuta yanazidi kuongezwa. Nchi jirani yetu mafuta ni 170, hapa nchini tunauziwa 200 na. So baada ya Raila Odinga kuweza kupigia William Samoei Ruto kelele, baada ya vyombo vya habari kuweza kuexpose William Samoei Ruto kwamba anawanyanyasa wa Kenya in terms of mafuta, ameamua kupunguza mafuta kwa shilingi 2 peke yake. Ningeomba uweze kusikiliza hapa hivyo uweze kujua kwamba hii ni exploitation. EPRA announces new fuel prices, petrol reduction by 5 shillings per liter to retain at 212. Diesel reduction by 2 shillings per liter to retain at 201, and kerosene reduction by 4 shillings per liter to retain at 199. Sasa mtazamaji wangu, baada ya Raila Odinga kuweza kumuexpose William Samoei Ruto apunguze mafuta, baada ya vyombo vya habari kuweza kumuexpose William Samoei Ruto kwamba anawanyanyasa hapa nchini, lakini rubaa za kimataifa mafuta ni bei rahisi, ameamua kupunguza mafuta kwa shilingi 2 peke yake. Hichi kitu sasa ambacho EPRA imeweza kupunguza mafuta, hatutapumua. Let me tell you, hatutapumua sasa. Unaona huu mwezi wa Disemba hatutapumua. Utaona kuanzia Sunday kipindi ambapo ataenda kanisani, ataanza tulipunguza mafuta tena, unataka nini? Lakini rubaa za kimataifa mafuta ni bei rahisi. Anataka kutuambia tu kwamba amepunguza mafuta, ili hali kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani aliweza kupata mafuta yakiwa yanauzwa 170, na kipindi kile alikuwa anapiga kelele 170 per liter, na alikuwa anapiga kelele. Yeye amesongeza mpaka imefika 212. Sasa atatuambia kwamba ameweza kupunguza mafuta. Is that not exploitation? Na hiyo ndio sababu ambayo Bwana Willy Mutunga ameweza kutupea kama sababu ya pili ambayo itafanya Bwana William Samoei Ruto aweze kuondolewa mamlakani. Sababu ya tatu ni oppression, ukipenda kwa lugha ya Kiswahili ukandamizaji. Meaning ama definition ya oppression, unakuta kwamba a person is being cruel and just treatment. Unanielewa? Yaani kutumia kifua kuongoza. Hiyo ndio sababu ya tatu ambayo Willy Mutunga ameweza kutupea itafanya William Samoei Ruto aweze kuondolewa mamlakani. Ukandamizaji ama ukipenda oppression unaonekanaje katika hii serikali ya Kenya? Unakuta kwamba William Samoei Ruto anawanyanyasa wa Kenya, but anatumia kifua kuongoza akiweka lawama katika utawala uliopita. Kama sasa hivi ukiangalia upande wa JKIA, stima zimefeli. Yaani stima ikiwa imefeli, tukiwa tumepata blackout hapa nchini, upande wa JKIA generator zinakataa kuwaka. Kipindi ambapo generator zimekataa kuwaka, wamekuwa wakielekeza kidole cha lawama kuelekea kwa utawala uliopita wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba waliweza kununua generator ambazo ni feki, kwamba generator zao ndio zimeweza kufanya tunashuhudia blackout upande wa JKIA. Lakini sasa Wakenya wanawauliza, tangia mlipoweza kuingia mamlakani, mbona hamjaweza kununua generator mpya ili Wakenya waweze kupata mwangazo upande wa JKIA International Airport, badala ya kuweza kuelekeza lawama kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Kama leo tumeweza kuona leo tarehe 14 Disemba tumeweza kuona Rigathi Gachagua akiwa anazungumza mambo ambayo mtazamaji wangu hayana miguu kabisa, hayana miguu kabisa kuhusiana na generators za JKIA. Ukitaka kujua kwamba hao watu wanatumia oppression, ukandamizaji, wanatumia cruelty kuweza kuongoza taifa la Kenya, sikiliza hapo hivyo. I had people asking CS Murkomen to resign because generators are not working in JKIA. The generators were bought by the previous government and they are fake. Murkomen should just buy and install new generators. Bwana Gachagua anatuambia kwamba eti ameweza kusikia watu wakigombana kwamba wanataka Murkomen aweze kuresign kwa sababu upande wa JKIA tumeweza kupata blackout. Akatuambia kwamba generators ambazo ziko upande wa JKIA ni fake na ndio maana zinakataa kuwaka, na kwamba ziliweza kununuliwa na utawala uliopita, utawala ambao William Samoei Ruto hakukuwa kiongozi kama deputy president. Yes, hakukuwa deputy president kwa sababu they are now blaming Uhuru Kenyatta eti kwamba aliweza kununua fake generator asifu Ruto hakukuwa kule, si ndio? Is that not cruelty? Wanatumia kifua kuongoza, wanatumia kifua kulazimisha Wakenya waweze kukubali kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye ako na makosa. Asifu wao hawajaweza kumaliza mwaka mmoja mamlakani waweze kununua vifaa vingine. Is that not cruelty? Cruelty nyingine, ukandamizaji mwingine ambao ni sababu ya tatu yake Willy Mutunga kutaka ama kusema kwamba William Samoei Ruto ataweza kuondolewa mamlakani kinguvu changuvu. Cruelty nyingine ni hiyo ambao unapata kwamba, mtazamaji wangu, watu wananyang'anywa mashamba yao. Unanielewa? Chini ya utawala wa Kenya Kwanza, watu wananyang'anywa mashamba yao, wanafukuzwa kwenye mashamba yao. Unakumbuka ile incident ya Mavoko upande wa Machakos, watu wanabomolewa manyumba yao, wanahamishwa. Yani just imagine, mpaka meza za nyumba, viti za nyumba, serikali inatuma matrakta iende kuvunja vunja. Is that not cruelty? Angefanya nini kama ni kiongozi ambaye yuko na utu? Kitu ambacho angefanya ni kuweza kuambia wananchi kwa upole, hamini kutoka mahala hapo, hili shamba limeweza kupatikana hivi na hivi na hivi, liko na issue, muende kwanza, ile tukisolve hiyo issue mtakuwa compensated. Lakini serikali ikabomoa zile nyumba, ikawafukuza, hakuna hata kuwalipa. Cruelty nyingine, ukandamizaji mwingine ni pale ambapo, mtazamaji wangu, unapata kwamba serikali inawafukuza watu kutoka upande wa Mau Forest, inabomoa nyumba zao. Kipindi ambapo wameweza kubomoa nyumba zao, wanawafukuza, hawataki kujua mahala ambapo wataenda kulala. Na hawa watu ambao wanafukuzwa kutoka upande wa Mau Forest ni watu ambao wako na jamii zao, wako na watoto wadogo. Serikali haitaki kujua mahala ambapo wanaenda kulala, badala waweze kuwanunulia makazi mengine. So hiyo ndio sababu ambayo inaitwa oppression, ukipenda ukandamizaji ama ukipenda kutumia nguvu kuweza kuongoza taifa. Na hiyo bwana Willy Mutunga akaweza kusema kwamba itafanya William Samoei Ruto aweze kutolewa mamlakani. Sababu ya nne na ya mwisho ambayo Willy Mutunga aliweza kutupea ni kwamba attacks on our sovereignty. William Samoei Ruto is attacking our sovereignty. William Samoei Ruto ana attack, anashambulia uhuru wa Wakenya. Take an example. Kule mahakamani hakuna uhuru ambao unapatikana. Hakuna uhuru ambao unapatikana kutoka mahakamani. Mahakama inaamua kwamba Wakenya sasa housing levy it's unconstitutional, hamtalipa. Serikali inasema kwamba lazima Wakenya mulipe, yaani lazima. Is that not attacking our sovereignty? Kuweza kushambulia tunasemaje, arms of government, because judiciary is an arm of government and the government is attacking it. Mahakama inasema kwamba housing levy it's unconstitutional, Wakenya msilipe. Serikali inasema kwamba lazima muweze kulipa. Mahakama inaamua kwamba National Insurance Fund it's unconstitutional, Wakenya msilipe. Serikali inasema kwamba lazima mtalipa hiyo National Hospital Insurance Fund, lazima mtailipa. Social National Insurance Fund lazima mtailipa. Serikali inasema hivyo. Is that not attacking our arms of government? Na ndio hiyo sababu ambayo Bwana Willy Mutunga ameweza kusema kwamba itafanya William Samoei Ruto aweze kuondolewa mamlakani.
Sababu nyingine ambayo mimi ningependa kuongezea hapo ni wanaongoza ile taifa la Kenya vibaya tena zaidi. Hiyo ndio sababu ambayo itaweza kufanya William Samoei Ruto aweze kuondolewa mamlakani. Wameweza kuzika uchumi wa Kenya kabisa tangia walipoweza kuingia mamlakani. Lakini kwa upande wao wanaendelea kuambia wananchi kwamba eti wameweza kuunda uchumi wa Kenya umekuwa sawa sawa. Na nielewe mtazamaji wangu. Ha? Kama sasa hivi sote tunajua kila kitu kimeweza kupanda hapa nchini. Lakini serikali ya Kenya inatuambia kwamba wao wameweza kuunda uchumi. Rigathi Gachagua ameweza kutuambia kwamba our Kenyan economy is like a sick patient. If you found a critical patient in the ICT, they cannot recover and they cannot recover that day and go home. There is a recovery process. We found our patient in ICU, took it out of ICU and to the HDU, and now it is in the ward waiting for the day to go home. Unasikia? Wanataka kutuambia eti kwamba waliweza kupata uchumi wa Kenya ukiwa umeharibika, ukiwa ICU. Sasa hivi wameweza kuutoa ICU, wameichukua upande wa ward. Unatulia ili uweze kuchukuliwa nyumbani. Sasa huyu ni kiongozi wa taifa ambaye anatuambia hivyo. Surely. Huyu ni kiongozi wa taifa ambaye anatuambia hivyo, by the way. Na huyu ni kiongozi wa taifa ambaye amekuwa akituambia kwamba waliweza kupata empty coffers kipindi ambapo wananunua mbuzi wa 15 million. Mbuzi wa 15 million kutoka upande, ilikuwa sijui ilikuwa ni Marsabit. Sijui ilikuwa ni wapi huko. Wamenunua mbuzi wa 15 million leo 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 leo. Sasa ndio watu wanauliza hizo 15 million zinatoka wapi, kipindi ambapo wanasema kwamba waliweza kupata empty coffers. Mtazamaji wangu, kulingana na jinsi ambavyo mtu ambaye anaitwa Willy Mutunga ameweza kutueleza hayo yote, ametuambia kwamba yeye ameweza kuona kwamba ameweza kuforeshadow, ameweza kuona kisengere mbele kwamba William Samoei Ruto atatimuliwa mamlakani hivi karibuni, na jinsi ambavyo nimeweza kukuwekea hayo maneno vizuri mpaka hapa hivi kwa lugha nyepesi ambayo unaelewa. Unaona William Samoei Ruto atamaliza miaka 5. Kulingana na wewe, ni sababu gani ambayo unaweza ukaongeza hapa ambayo itafanya William Samoei Ruto aweze kuondolewa mamlakani, jinsi ambavyo Bwana Willy Mutunga ameweza kutuambia? Yaani William Samoei Ruto aweze kufanyiwa kitu ambacho kinaitwa mapinduzi. Sema nasi. Na ameweza kusema kwamba watu watakuja ambao wanajua kuongoza na waweze kuliongoza ili taifa la Kenya vizuri. Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Tafadhali chukua sekunde yako moja kama hujaweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media uweze kupiga sub, alafu ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Narejea na mingi tena zaidi, tafadhali usicheze mbali. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.